Udugu wa kudumu. Tuanzie hapa, udugu wa kudumu. Eh bwana.
Udugu ya damu.
Wadamu kabisa mwenzangu. Haya mambo ni mazito sana.
Jamani.
Za Kenya by the way.
Salama.
Ya, nilikuwa naambia hapa watu kwamba ndugu yangu yupo Kenya na akirudi hapa sijui atakuwa nisemesha Kiingereza, sijui Kikuyu, sijui Kijaruo, mimi nilikuwa sijui hivi kipi ambacho leo nataka unisemeshe nacho sana.
Hivi wewe. Hiyo Kenya siku mbili tatu ndio nibadilisha kimuongea.
Ya, unabadilisha. Ngoja nikwambie kuna dada mmoja wa Kinyakyusa alikuwa amekuja Dar, amekaa siku chache Dar afu karudi Mbeya. Kwa hiyo alikuwa akimuuliza si kuti kudandu gele fijo. Maka tugala fijo. Dugele dugube. Bili tolo. Ya unajua ile yani ndo nimekaa wiki mbili tu yani unafikiri Dar nimekaa sana, nimekaa tu siku mbili. Kwa nataka kuongea Kinyakyusa cha Dar. Ndio kuti kudala ndugele fijo. Maka tugala fijo. Dugele dugele bili tolo. Sema wewe kwendra. Kwa hiyo nikajua naye kutoka Kenya unaweza kaniletea hizo tena.
Jamani. Hapana, hapana.
Okay.
Kawaida mimi na timu yangu tukikutana hapa tunashindaga sometimes control, lakini by then nilikumisi and zilikuwa siku fulani 4 5, lakini ambazo za kukukosa mshikaji wangu.
Mambo yanakuwa ni mengi, yeah, sure. Ni kumiss pia mshikaji wangu sana. Heavy. Yeah, I understand. Yeah.
All is good, karibu sana sana. It's a beautiful Friday, tunaenda kuanza weekend. Ilibidi ni chill mpaka Monday, lakini sio kwa nini.
Sure. Yeah, no, kwa sababu ya kumiss. Kwa kaona kabisa kusema kale jamaa katakuwa kanatia huruma peke yake pale. Ngoja kwanza nikapige nako story kwa sababu pia familia yetu ya News Basement ni kubwa, kwa hiyo kama familia, dada wa familia unakuwa umekuja basi kila kitu kinakuwa kiko fresh sana. So karibu sana.
Asante sana na karibu ambao unatazama hapa kwenye News Basement ya Clouds Media.
Yep.
Tutakavyorudi tutakuwa tunayo mengi kwa ajili yako. Huyu anaitwa Mjumbe Tei, mimi
Basi Ziza Mona usibanduke.
tumerejea kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube, na moja kwa moja as you know kwamba
Yep. Yeah, tunaanza au tuanzie Kenya. Tuanze na story ya Kenya.
kuna nini Kenya?
Kenya ambako ulikuwa, yani tuanze na story ya Kenya.
Okay. All right. Tuanze tu na nyumbani Tanzania.
Okay, sema usiongee Kiingereza sana leo kwa sababu na lafudhi ya Kenya naisikia kwa mbali. Okay, tuanze nyumbani Tanzania. 255 Jamhuri ya Wapambanaji.
Ndugu yangu ulisafiri hapa, nilikaa kimya, sikuongea.
Kwa kweli.
Sawa, lakini tuanze nyumbani Tanzania ambapo kama wanavyosema watu wa mamlaka ya hali ya hewa, tunapoona mvua kubwa basi tunatakiwa kuchukua tahadhari, kwa sababu unapokuwa kwenye mazingira hatarishi, lolote linaweza kutokea wakati wowote.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ndio bahati mbaya iliyomkuta dada yetu kutoka wilaya ya Ilala, anaitwa Tuganile Mbosolelo, ambaye ni mmiliki wa shule ya kulea watoto ya J Unit Daycare, na shule yake ina jumla ya watoto 29 ambao wamesajiliwa mwaka huu, lakini hapo juzi tarehe 18 wanafunzi walioenda shuleni walikuwa ni 19 tu.
Okay.
Siku hiyo majira ya saa 3:30 asubuhi, mwalimu Atuganile akiwa anajiandaa kwenda darasani, ghafla alisikia kishindo cha mvua, na alipoenda alikuta ukuta wa nyumba ya jirani ukiwa umeanguka na umeangukia kwenye darasa ambalo wanafunzi wake walikuwepo, na kwa bahati mbaya
Do. So sad.
watoto watatu walipoteza maisha hapo hapo, 6 walijeruhiwa na wanafunzi 10 walitoka wazima.
Man. Do.
Atuganile anasema ameliendesha darasa hilo kwa muda wa miaka 3 bila ya matatizo yoyote, lakini leo darasa linakuja kuangukiwa na ukuta wa jirani na kusababisha vifo vya watoto watatu. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala Janet Magomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na anasema walijitahidi kufanya uokoaji, lakini kwa bahati mbaya watoto watatu walikuwa wameshapoteza maisha.
Sad. Do.
Twende tukaangalie video na tupate taarifa kwa undani zaidi kuhusu kilichotokea huko Ilala.
Yeah.
Tei, nimejitahidi nimalizie hii story lakini
Inasikitisha. Yeah, nilikuwa naona hapa inasikitisha, inaumiza na wawaza wazazi ambao wamewatuma watoto au wamewapeleka watoto shule alafu unapewa taarifa kama hizi au unazipata taarifa kama hizi, uwe mlezi, mzazi, hata mwalimu tu wa shule mwenyewe. Ndo kwanza shule labda haina wanafunzi wengi by the way, wanafunzi 49 na wameenda wanafunzi wachache.
29.
Yeah, so unaona kabisa kwamba hawa watoto Mwenyezi Mungu tu awaweke mahali pema peponi, kwa sababu kuna ile sentence kwamba watoto wote ni malaika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu awahifadhi sehemu salama wa malaika. Ile inaumiza kiukweli.
Na wape subra katika kipindi hiki kigumu wazazi wao.
Yani yeah, ni vitu ambavyo ni unexplainable, yani huwezi kuvielezea na huwezi kuelezea maumivu ambayo anakutana nayo mtu, lakini tuzidi kuombeana.
Kabisa kabisa.
Vitu kama hivi vinaumiza sana Ziza.
Sei, tukiacha ambayo ametokea huko Ilala, leo tunajua kabisa kwamba ni siku ya watoto duniani.
Yep.
Jana ilikuwa ni siku ya wanaume.
Ya wanaume pamoja na siku ya choo. Sasa connection kati ya siku ya choo duniani na wanaume ndio watu wanatafuta sana hapo. Leo ni siku ya watoto and you know mimi napenda watoto, Ziza unapenda watoto, kwa pamoja tunapenda watoto na sisi tuko hapa tulikuwa watoto.
Yes. Kabisa kabisa, ndio.
Yeah. Mm.
Tukiongelea kuhusu watoto kupata elimu, leo tarehe 20 mwezi wa 11 ni siku ya watoto duniani, na watu huwa wanaisikia siku hii lakini hawajajua hasa kwa nini tunasherehekea siku ya mtoto duniani.
Mm. Yeah, sure.
Kwenye historia, siku hii ilianzia huko India ambako alikuwa na utamaduni wa kumwenzi aliyekuwa waziri mkuu wa taifa hilo anaitwa Jawaharlal Nehru, ambaye alisisitiza ya kwamba kila mtoto duniani ana haki ya kupata elimu, na watu wa India walikuwa wanaadhimisha tukio hili tarehe 14 mwezi wa 11 kila mwaka.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Umoja wa Mataifa walipenda kitu ambacho India walikuwa wanafanya, na wao wakaenda mbali zaidi na kutambua umoja wa watoto duniani, kutambua uwepo wao na kuhakikisha wanapata haki zao za msingi.
Okay.
Sasa speaking kuhusu haki, leo ni siku ya mtoto duniani. Tunataka tukuletee na tuzijadili kwa pamoja baadhi tu ya haki za msingi kwa watoto.
Mm. Kwa watoto. Okay, nimependa hiyo.
Kwanza.
Ndio. Kwanza haki ya mtoto. Mhm.
Mtoto ana haki ya kuzaliwa kwenye mazingira salama.
Kabisa.
Kwa hivyo wanaotoa mimba wanavunja sheria na wanawanyima watoto haki yao ya msingi.
Mm. Mtoto anatakiwa kuzaliwa, ana haki ya kuzaliwa kwenye mazingira salama.
Salama. Kwa hiyo wanaotoa mimba wanavunja sheria na wanawanyima watoto haki yao ya msingi.
Kosa.
Pili, mtoto ana haki ya kulindwa kutoka kwenye mazingira hatarishi.
Kabisa.
Hii ni kuanzia kimwili, kiakili, lazima umuondoe kwenye mazingira yanayoweza kumletea ajali au kunyanyaswa kimwili.
Na mlinzi mwenyewe ni mimi na wewe, au ni sisi na wewe ambaye unatutazama hivi sasa.
Yes, lakini pia kila mtoto ana haki ya kupata mahitaji yake ya msingi na weka zaidi kipaumbele cha elimu.
Mm. Kipaumbele cha elimu. Maana yake elimu mtoto anatakiwa kupata vizuri kabisa, kwa uhuru kabisa, na ni haki yake ya msingi kabisa, na vitu vingine vya msingi.
Na mwisho kabisa, kila mtoto ana haki ya kuishi kwa uhuru na amani.
Ndiyo. Sio kutishana tishana.
Takupiga, takuua.
Nitakuua. Uwe wapi naye ana haki kama ulionayo wewe. Yani, yeah, I like that.
Alright. So na hivi kwa sababu leo ni siku ya watoto, nadhani tumemaliza hivyo, lakini ni good thing ni kwamba leo tena
Kwenye watoto. Sikia. Wewe wakati mtoto kwanza, wewe wakati mtoto ulikuwa unaitwa jina gani? Unajua kuna majina ya utoto. Ulikuwa unaitwa jina gani la utotoni? Mimi la kwangu. La kwangu utakimbia. Enzi zangu ulikuwa unaitwa
Mimi niko na babangu na mamangu akapenda kuniita G.
G. Mimi nilikuwa naitwa Mwantu.
Tumerudi tena kwenye News Basement ya Clouds Media.
Yep.
Tunafahamu imekuwa ni season ya uchaguzi.
Uchaguzi ya uchaguzi season.
Yes, baada ya Tanzania, Marekani na sasa hivi ni zamu ya ndugu zetu, majirani zetu Omuchibuga.
Wamepiga UG. Omuchibuga. Maana yake
Yaani
Baganda kule kuna Baganda. Najua Baganda na okay.
ndio na wao wanajua, ambaye ameelewa ata drop comment hapo.
Amen.
Yaani Mchibuga yani kama town hivi yani.
Okay. Mm. Ah, Baganda omukwano. Musonye. Hiyo nimeiongeza ya kwangu sasa musonye sijui hata maana yake.
Sasa uko Uganda kuna makubwa yametokea kuelekea uchaguzi mkuu kwenye taifa hilo.
Mm.
Mgombea urais Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine hapo jana alikamatwa kwa kosa la kusababisha mikusanyiko ambapo ni kinyume cha sheria kwa maagizo ya kukabiliana na corona yaliyowekwa na tume ya uchaguzi.
Mm. Mm.
Baada ya kutangazwa ya kwamba amekamatwa, wafuasi wake walianza kuandamana na wengine walikabiliana na polisi wakitaka Bobi Wine aachiwe huru, na hapo ndio matatizo yalipotokea, kwani polisi walijibu mashambulizi na kuna watu zaidi ya 40 walijeruhiwa na idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na mapigano hayo ilizidi kuongezeka na kufika idadi ya watu 7.
Okay. Ni hatari. Ni hatari sana.
Mimi niseme
Mimi sipendi watu wakiwa wanapoteza uhai. Sipendi nikiona kuna vurugu kwenye nchi yoyote kwa sababu wale ni majirani zetu sisi. Kwa hiyo lolote linaloikumba nchi ya Uganda kwa namna moja ama nyingine litaleta athari kwa nchi kama ya kwetu Tanzania, kupitia wakimbizi, kiuchumi, kibiashara, kimahusiano. Yaani kwa namna yoyote nchi ile ikichafuka sisi hatuko sawa, Kenya ikichafuka sisi hatuko sawa, kama ambavyo sisi ikichafuka wao wako sawa, au Kenya wako sawa, au Rwanda, Burundi hawako sawa.
Wao hawatakuwa sawa.
Kwa hiyo tuombeane tu hii mambo kama yaishe haraka, haki ifuate mkondo wake, usawa ufuate mkondo wake, na Tusipoteze uhai, no more kuuana bwana, no more kumwaga damu. That is not Africa.
Ulinikatiza Kiingereza lakini.
Ah, sasa Kiingereza cha mukwano.
Ni kweli kabisa, na sisi tunachokiomba kwa ndugu zetu, tunawaombea kila laheri, uchaguzi upite salama.
Yeah.
Hizi mambo hizi za kupigana, kuuana sio nzuri kabisa.
Vizuri. So nzuri kabisa.
Yes, sisi ni wamoja na lazima tuombe kwa ajili yao. So
Yeah. Kuna ile huwa kuna hashtag huwa zinatembea zile pray for what, pray for what. So can we say pray for Uganda ili ya mambo yaishe, Mwenyezi Mungu aweke neema zake pale.
Uganda.
Sawa eh?
Na kwa story hiyo upande wangu mimi ninamaliza hivyo, lakini tu break tutakaporejea. Nimetafuta ile jina lake la udogo limekosa.
Ah, Mwantu
Mwantu atakuja kutuambia nini ako nacho kwenye upande wa burudani pamoja na michezo.
nina nini kwenye upande?
Kwenye News Basement ya Clouds Media, baada ya kupata za hapa nyumbani Tanzania, tukaenda pale kwa majirani zetu Uganda. Sasa hivi ni wasaa wa Mwantu aka Mjumbe Tei kuweza kutuambia.
Unajua hapa nacheza ngoma gani? Unajua hapa nacheza ngoma gani?
Sijui.
Hapa nacheza Nibakishie. Hapa ndo uone kama nacheza hapa au unataka uone nacheza hivi? Yaani bado nacheza Nibakishie. Napiga Nibakishie. Moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana by the way ni ngoma ya Nibakishie ambayo iko vizuri sana.
Sana sana.
Namuona pale mtoto mzuri Nandy. Namuona pale namuona King pale Kiba.
Yes, lakini King
Moja kati ya kuna scene moja hivi Kiba anaingia ndani ya maji akati.
kwenye maji
Watu wameisema mitandaoni. Kwa hiyo kama Kiba ndo anangurumaga hivi. Hivi.
Vivi.
Ah, watu lakini do.
Lakini mimi kitu ambacho nawapendea Bongo, wanapenda connect dot.
Hiyo anaunganisha tip tip. Kwamba kama hapa inakuwaga hivi, basi huku itakuwaga hivi. Ah, na huku ikiwaga basi na huku inakuwaga hivi. Yaani anakuunganishia tip tip tip.
Mwenzangu Mwantu nakujua utamwaga mengi, endelea tu.
Ah, jibu ni hili hapa. Yeah, naweza nikaenda. Sasa bwana, discussion kubwa ilikuwa kwenye video yake, video kali sana. Nandy mwenyewe amesema kwenye behind the scene kulikuwa na changamoto kubwa sana. Je, nini kilitokea kwenye behind the scene na ya ngoma ya Nibakishie? Nandy mwenyewe, mimi sijamweka neno lolote mdomoni, Ziza hajamweka neno lolote mdomoni, huyu hapa.
Sijalewa na yumba.
Kule ni Kigamboni, kwenye kambi karibia na kambi ya wanaofanyaga na kambi yao nini ya mcheza mpira wa Yanga mbali kweli, kama unavyoona vitu ambavyo tumevifanya humo ndani viko tu. Kwa mfano kama ile kwenye bwawa, wale watu wa kule kwenye kile kijiji wameshazoea bwawa lao. Kuna mtu alikuwa ameingia kwenye maji, lakini mimi nilikuwa naona hapa hakuwezi kuwa na nyoka kweli, basi hata chunusi nini, yani kwa sababu palikuwa panatisha, lakini location kali ukiangalia kwenye video. Kwa hiyo ilikuwa yani iliniwia ugumu kiasi cha kwamba mpaka niweshuti nilikuwa nimeshalia sana, lakini waliniforce, nilikuwa siitaki, lakini waliniforce kwa sababu ilikuwa inaonekana vizuri kwenye picha, akaambia tulia ushuti hapo ndo video inakaa vizuri. Hiyo ya kwanza. Ya pili, jacuzzi tulikuwa tunaambia tutengenezeni maji ya moto, wakasema watatengeneza. Sasa katika kutafuta nini kuni zile nini ili wawashe maji ya moto, muda ukawa umeshaenda. Kwa hiyo wakatuwekea maji ya baridi. Kwa hiyo maji ya baridi, afu tayari ile ni seti imeshaingia usiku. Kwa hiyo nilikuwa ni ngumu sana. Ndio maana naona vile mimi natetemeka, Alikiba naye vile anapiga kelele, yaani kusema maji yalikuwa baridi kweli. Ile ilikuwa imeshafika saa 2 ile.
Basi bwana Nandy ambapo umemcheki hivyo kazungumza vizuri kabisa, na mimi na Ziza sijui nani atambakishia mwenzake au sisi haturuhusi kubakishiana, wala haina shida. Mimi leo nilikuwa na story moja tu ujue.
Okay, ngoja nikuongezee tu ya pili hapo kwenye burudani. Speaking of mimi kuwa Kenya.
Kenya ndo nilichokuwa nafuata. Kenya wewe umeenda kule bwana.
Ilikuwa ni wakati mzuri sana. Eric Omondi ukiachilia alikuwa anazindua studio yake ambayo inaitwa
Yeah. Na nilikuwa nataka nikupigie yani uripoti kutoka Kenya, sema nikagundua kwamba utakuwa uko busy sana kwa sababu I know yani ulikuwa umeenda una hamna kazi na unapenda sana kazi. Kwa hiyo sikutaka kukudisturb but nilipata lile wazo kwamba kwa nini simlink Ziza? But next time ukiwa nje ya nchi nitakulink. Tutaongea.
Sawa. Kwa hiyo ndio hivyo amefanikiwa kuzindua studio yake, lakini ambayo itakuwa inafanya pia video music video ambayo itakuwa amefanya hivyo kwa sababu anasema asione tena wasanii wanahangaika like watoke Kenya waende kufanya labda video South Africa kama ambavyo sisi zamani tulikuwa tunapigana hicho kitu.
Yes, studio, okay? Okay. Music video.
Kwa hiyo kuna sehemu ameweka magari ya kifahari, lakini vile vile watu wa comedy wenzake wanaweza wakapata nafasi ya kushoot pale.
Kwa ni sehemu kubwa.
Sehemu kubwa, production house.
Yaani ni eneo na yani
Yes. Production house ya ndani lakini na nje pia. Although bado pia anaendelea na kukamilisha baadhi ya ujenzi pale, lakini ilikuwa ni kitu kizuri, so shout out kwako Eric.
baadhi ya sehemu, okay.
Story nyingine pia kutoka huko huko Kenya.
Eric Omondi. Niliona pia amekuposti kwenye page yake, nilipita akakuposti pale mnacheka, umewekea mic na akakuwekea anacheka.
Nini?
Nyingine kutoka Kenya mama.
Kwa unataka kuniambia kuhusiana na nini? Comment za waja au?
Waja.
Waja waniache kidogo.
Sema lakini nimegundua kitu.
Kwamba
Kuna connection kati ya Kenya na Tanzania. Wanatamani itokee ila ndo haiwezi kutokea kwa bahati mbaya. Huyu hawezi kuja Kenya.
basi bwana, nilipata nafasi pia ya kuwepo Sol Generation, ni headquarter ya Sauti Sol.
Okay. Sauti Sol, okay.
Yes, unajua tena. Kwa hiyo nilipofika pale pia nimepiga nao story nyingi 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 sana.
Nyingi sana.
Sauti Sol kiukweli, kwanza natamani, I think Jumatatu tutakuja na nitakuja kuwaonyesha some stories ambazo tulipiga hapa hapa kwenye News Basement na Sauti Sol.
Wow, na Sauti Sol. Wow, I like it.
Kwa hiyo kwa kukugusia tu kidogo kwa kugusia kidogo ni kwamba Sauti Sol kwanza wamesema like Wabongo tupeane ile priority ya kwamba sisi ni majirani na Kenya.
Advantage ya wewe kwenda Kenya. Kidogo. Yaani Bongo na Kenya, okay.
Wanasema wanajisikia vibaya kuona wasanii wanatoka Nigeria, kila album ya msanii ambaye anatoka Nigeria anakuja Kenya kufanya nao nyimbo, while Bongo kuna baadhi ya watu ambao wanawawekea kama vigingi. Umeelewa?
I understand.
Yes. Lakini vile vile wana story nyingi, wame appreciate, wamemzungumzia AY ambaye ni moja kati ya watu ambao amewafungulia wao, wameweza kwa yani Sauti Sol ndo AY ndo mtu wa kwanza kuwapeleka Sauti Sol South Africa.
Naelewa sana. Of course kafungua milango ya kimataifa. Yaani hiyo iko wazi. Wow.
Lakini pia speaking of AY, ukimtaja AY huwezi kuacha kumsema FA.
Yes, yeah.
Wakampongeza pia FA kwa kuwa mshindi wa kuwa mbunge, lakini wakasema hey, manze jamaa alikuwa anaongea speech aki yule ni mwanafalsafa.
Na ushindi wake. Yeah.
So ilikuwa ni wakati mzuri sana Nairobi.
Ilikuwa nzuri. Tutaicheki hapa Jumatatu.
Tutaona Jumatatu tukishaweka vizuri kila kitu, lakini utaona.
Yeah. Yeah, I like it. Yeah.
So ilikuwa ni hivyo.
Ilikuwa nzuri. Kwa hiyo tusepe. Tuondoke. Mimi leo
Tuchape tumalize.